Karibu na katika hali hiyo ya kupendana, tutajadili swala hili la mihadarati. Mada yetu leo ikiwa ni haki za walanguzi. Katika mitandao tayari nimeona watu wamewaka na kuwika kweli kweli kuhusiana na swala hili. Wengine wanasema hamna, kwani walanguzi wa dawa za kulevya wana haki zipi? Lakini nayo ukimuuliza wakili ama mwanasheria yote atakwambia kunazo haki zao. Lakini swala hili la ulanguzi limekuwa swala sugu mno. Ripoti zimetolewa, nakumbuka mwaka 2007 katika bunge la Kenya, ripoti ambayo imetolewa na kutaja baadhi ya walanguzi wa dawa za kulevya ambao wengine walikuwa ni rafiki wa karibu sana wa viongozi serikalini. Ikatoka ripoti nyingine miaka 6 iliyopita kutoka Marekani, kitengo kile cha kupambana na mihadarati, lakini tumeona ripoti hizi zikiwa hazijatekelezwa vilivyo, kwa maana kama hivi tunavyozungumza siku ya leo hakuna ambaye tumetangaziwa kwamba ametiwa ndani kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya. Ndio maana leo tunajadili hili swala, haki za walanguzi. Tutakuwa na mawakili katika show ya leo, tutakuwa na mshauri wetu nasaha na wengine wengi kuweza kujadili vile vile. Wewe kupitia simu yako unaweza tuma ujumbe mfupi kwa 22155 ama katika Twitter @Lofty Matambo @KTN News tukuhusisha na swali hili. Je, unadhani haki za washukiwa wa ulanguzi wa mihadarati hukiukwa nchini? Katika Twitter angalia kwenye kiwambo chako pale. Je, unadhani haki za walanguzi wa dawa za kulevya hukiukwa nchini? Utaweza kupata swali lile katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter na Facebook, alafu unaweza kuchangia ndio, la, ama kama uko na la zaidi unaweza kuongeza. Lakini kwanza kabisa hebu tuwafahamu wageni wetu ambao utakuwa nao hapa studioni kujadili haya masuala. Mgeni wetu wa kwanza ni John Njuguna Kamau. John Njuguna Kamau alitumia dawa aina ya heroin kwa miaka 7 hadi mwaka 2014. Sasa anaendelea kutumia dawa za kuweza kumsaidia kuacha, ukipenda methadone. Atakuwa mgeni wetu, na mgeni wetu mwingine ambaye atakuwa anaambatana naye ni Susan Wamboi. Susan Wamboi naye pia ni mkewe John Njuguna, ametumia mihadarati kwa miaka 2, ameoana mwaka mmoja uliopita na huyu bwana John. Mgeni wetu mbali na hao wawili wapendanao ambao wanatumia dawa hizo, walitumia dawa hizo pamoja, ni huyu mwanasheria ama wakili ambaye ni Cliff Ombeta. Anawakilisha hawa watoto wa Akasha ambao majuma kadhaa yaliyopita walikamatwa na kupelekwa Marekani kwa kutuhumiwa kutumia dawa za kulevya, washukiwa ulanguzi hao. Vile vile awali bwana Ombeta alimwakilisha Maina Njenga ambaye alikuwa kiongozi wa Mungiki, kundi haramu la Mungiki, James Maina Ng'ang'a ambaye ni mchungaji na alitumiwa kwa kumgonga mtu kwa gari lake kisha kutoroka. Atakuwa yuko hapa tuelezee kwa nini anapenda sana kesi za aina hii, kesi ambazo wengine labda wangezitoroka, mawakili wengine. Mshauri nasaha Dan Mgera atakuwa ndani ya nyumba, ambaye ni mwanasaikolojia Mulumbi na vile vile ndio mwanzilishi wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Atakuwa yuko hapa kuweka bayana masuala haya ya mihadarati, saikolojia na vitu kama hivyo. Lakini kwanza wacha tupate kisa cha John Kanyi ambaye ni mkazi wa kaunti ya Kisumu. Amekuwa akitumia hizi dawa kwa zaidi ya miaka 7 vile vile. Sasa anajutia kutumia dawa baada ya kutorokwa na mkewe na mtoto. Anasema pale nyumbani hata kukipotea kijiko, mshukiwa wa kwanza ni yeye. Tazama tuelezeni namna gani aliingia katika dimbwi hili na ni vipi anashindwa kujitoa. Kisa changu.
Nikianza bangi, bangi imenitoa kwa shule. Sasa sijasoma mzuri sababu ya bangi, nilikuwa bado kijana mdogo. Nilikuwa na kama mwaka kama 10 hivi, 12 hivi. Nikianza bangi. Nimeanza kutumia hivi vitu kama bado niko kwa umri wangu. Kijana mdogo sana. Nikiwa mdogo iko best yangu moja anakaa nakujaga. Alikuwa ananitumaga. Sasa kunitumaga hivyo ndo nikasema kada mimi nataka nichukue kuidao, siku moja nikachukua pesa change kwa nitumana na mama yangu, nikaamua acha kwanza mpe nijaribu huyu. Ni kivyangu tu ndo ni vile ni jamaa kana nituma, kinituma sasa nimbe nikasema sasa ule pedi kama amenijua. Sasa hivi akajua tu huyu jamaa ametu, kumbe nilikuwa naenda kujaribu na nilikuwa na best yangu moja kwa tunasoma naye. Sasa mpaka sasa hivi bado tunatumia naye hizi madawa za kulevya hizi.
Moja nimejiinject alafu nikapiga hiyo bugizi ngapi mbi? Piga ya kwanza nikasikia haijashika, nikaambia wewe ni aje mrembo, si uniongeze ingine. Niletee tu hivyo hivyo, niletee staff na bugizi tena, akaniletea tena staff na bugizi, nikajiinject, nikawacha kuchoma kiasi. Baada ya kuacha kuchoma sasa ile nikapiga bugizi. Kupiga ile bugizi ya pili namna hii. Yaani nakwambia blackout. Kutoka vile niliingia ilikuwa ni saa 6, nikistuka ni saa 3 ya usiku na ujinga huko. Sasa naambia ni aje bwana? Sasa ni ndo bwana. Na mate ula hapo nikiangalia shati namna hii. Yaani mate. Ndio zinatokaga tu wenyewe tu yani. Sasa tunalazimisha manini. No. Sasa bana tu mate imetiririka yani mpaka hapa yote imekuwa baridi. Hii kitu wenye wanatumia sasa ni watu rich. Sababu hii kitu wenye hata mimi naonaga watu wengi wananunua hii kitu. Si wenye hawajiwezi, ni wenye wanajiweza. Sababu hii yenyewe ni bei kali. No, na kuipata pia ni ngumu. Mpaka utafute kabisa na nguvu ndio ufanye nini? Ndio hapo ndo ukikosa aidha utakuwa mwizi. Unaona? Ama pengine utakuwa mtu sasa ukiona kitu ya mtu hata kuku haiwezi pita hapo. Kwa mtaa tu hivi kuku haiwezi pita. Kama jirani tu kuacha tu mlango wazi hawezi. Because unakuwa na tamaa, afadhali njoo kuwa unatumia na unajua kutafuta pesa. Hiyo ni sawa, lakini ni drug nyingine mbaya inatakana wenye unatumia waachane naye. Si drug mzuri hata kidogo. Kikazi, kinguvu. Kwanza nguvu sana sana. Imerudisha nyuma kabisa. No. Hata mimi ma MP zao kwa nakujaga hapa Kisumu nyakati nyingine mimi kuna kuwa security yao, lakini siku hizi kazi mimi siwezi pata because hata ukiniangalia siwezi kuwa kama security achukuliwa saa ngapi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni boxer mkubwa, lakini sasa boxer nimewachana naye sababu ya staff. Mimi na marafiki ni wao ni vile wanachaja huyu jamaa mtu wa unga walinitenga. Kiwengo sasa huyu jamaa sio anatumia unga nini na nini na nini. Kwani walinitenga sasa tuko tu nao tunamna hiyo. Marafiki ninao siku hizi kwa unga huko naye pia wako. Majirani mimi Kaloleni hatusikizane na hao. Sababu wengi wanasemanga mimi ni mtu mbaya, mara mimi ni mwizi. Kitu kipotea hata kama huko wewe ndio umeiba. Sasa mimi Kaloleni ni mimi majirani mimi sipana ongea nao hata salamu, hata mimi niko tu hivyo. Hao pia wako hivyo, kila mtu na maisha yake. Sababu ukipita namna hii tu, hata si wewe ndio umechukua kitu ya mtu. Na nazidi kuambia kila siku. Si mwizi wala si, lakini hao bado waelewi hiyo. Nasema tu jamaa tabia zake za zamani bado anaendeleaga naye. Lakini changes unaona changes kubwa sana.
Hiyo inakuumiza kwa roho.
Inaniumiza kwa roho sana. Ndio maana mimi majirani nilikata maneno yao kabisa. Polisi wametoka mara mingi wanatushika wakisema wewe ndio suspect na kuja kuchunguza si wewe. Sasa napata kumharibia muda, umekaa ndani huku umeharibiwa muda mingi na unapatikana wewe si wewe ndio ulitenda hiyo kitendo. Sasa mtu anaweza kuja na anasema tu na nini uliniona kipita hapa, yeye ndiye ametenda hiyo kitu na wewe ulipita tu. Hujakosea mtu ama nini. Lakini ile harakati ya kupita ile na jina lako lilikuwa ni mbaya, obviously ni wewe ndio ulifanya nini? Fanya hiyo kitendo. Mimi natarajia, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kurudi na mke wangu, tukae naye pamoja, nirudi katika kazi zangu, nifungue business yangu. Yaani ni kule ule driver zamani mwa kila mtu akawa anajua.
Safi kabisa, kisa cha kusikitisha kile, lakini ndo chake John Kanyi. Kumbuka ni jina lile kwenye mabano, manake pia tumemziba uso pale.
Manake sasa hivi ndio yang'ang'ana kuweza kujitoa katika lindi lile la utumiaji wa dawa za kulevya, ukipenda mihadarati. Bwana Dan, karibu sana. Wageni wetu wanaingia katika muda usio mrefu, wamekamatwa kidogo, kamata kamata za hapa na pale, foleni, si unajua tena Nairobi.
Shukran Lofty. Still. Ndio maisha, ndio maisha ndugu yangu.
Aha. Hii shida sana sana Wakenya wamefikiria ni shida ya mwambao. Ni wapi kule?
Ati Mombasa, Pwani, Lamu,
Pwani yote. Sasa huyu John Kanyi huyu yuko upande wa Kisumu na upande vile vile wa magharibi, manake ni mradi fulani kule wanajaribu kujileta pamoja, kujitoa katika yale mazingira.
Kisumu.
Kwa nini watu wamekuwa wakifikiria hivyo? Je, ni sasa ndo huu mfumuko unasonga kwengineko ama pia maeneo mengine yamekuwa yakitumia hizi dawa?
Mimi nitakavyokuambia matatizo haya yako Kenya nzima ama kwa kiasi kikubwa katika miji mikubwa ya Kenya ambao watu wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikia mihadarati ama kuipata ile mihadarati.
Kila
Kwa kipindi kirefu watu wamefikiria ni Mombasa, maana pale ndio lango kuu la Kenya. Na mihadarati nafikiri kwa upande mwingine pengine ilipoanza kuingia Kenya na mpaka dakika hii ilikuwa ikiingilia ama inaingilia kupitia bandarini. Sasa ikawa ni rahisi vijana wa kule mwambao kuweza kupata mihadarati na kuathirika na madawa haya ya kulevya. Lakini leo hii ndugu yangu, mihadarati haiingii tu kupitia bandarini. Kuna njia nyingi. Inakuja kupitia ndege, inakuja kupitia sehemu zingine za mipaka ya Kenya, kama ni kutokea na Uganda, kutokea na Tanzania. Sasa hii shida unapata kwamba iko katika miji mikuu ya Kenya na imeathiri si vijana tu peke yake, hata watu wazima Lofty. Hivi leo nilikuwa naongea na wateja wangu wengine na wakawa wananiambia, wateja clients
Mateja ama wateja? Maanake tunaweza kosa kukuelewa Dan.
na wakawa wananielezea juu ya matatizo familia yao inayopitia, maana wao wako na waathiriwa wawili ambao wako kwa rehabilitation center. Familia imebidi ije pamoja, inalipa fedha nyingi sana, na hao ni watu wazima na wako na jamii zao. Hapa kuna mtu kijana msichana hapa alikuwa kwa ng'ambo anasoma, imebidi aregeshwe apelekwe rehabilitation Lofty.
Alikuwa yutumia dawa akiwa kule ng'ambo.
Alianza kutumia dawa akiwa kule ng'ambo, akafika mahali sasa akawa mtumizi tegemezi. Hii ikabidi sasa arudishwe nyumbani ili aje aweze kufanyiwa rehabilitation arudi.
Addict.
Na unapata kwamba familia inagharimika, na mtu akipatwa na tatizo hili watu fikiria ni yeye tu mmoja, ni familia inaathirika ndugu yangu, jamii inaathirika. Unapata yule bwana vile anavyosema, majirani hawataki kumuona, kijiko kipotea yeye, kila kitu yashukiwa yeye. Hayo ndio matatizo makubwa.
Kwa hivyo mara nyingi sana huwa tunaangalia jinsi ya kupambana na hili swala la mihadarati, siasa zaingia pale ndani, lakini kwa mtazamo wako inaonekana huwa tunasahau wazazi na ile familia ambayo inapambana na hawa watu.
Sana kabisa, tunasahau kabisa. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, mzaliwa wa Likoni haswa. Na juzi nimekuwa Mombasa, nimekuwa Likoni. Vijana ambao nilicheza nao nikiangalia maisha wamekuwa wateja sasa, mateja wale wa kutumia madawa ya kulevya. Unapata kwamba mtu hana maono ya mbeleni. Unafikiria yule mzazi atafikiria nini?
Naam. Dan, yule wakili yule Cliff Ombeta moja kwa moja kutoka Mombasani kule atakuwa anajiunga nasi, lakini kwanza hebu tupate sauti za viongozi wetu wa Kenya wakiweza kupigana vita na mihadarati. Siasa pale ndani zinajitokeza moja kwa moja. Je, vita hivi tutavishinda? Wacha tupate kauli za hawa viongozi wetu wakizungumzia mihadarati. Naam, tukiendelea kusubiri zile sauti wacha naam, bila shaka naambiwa sauti zile ziko tayari. Tusikilize viongozi wetu wanasemaje kuhusu vita dhidi ya mihadarati.
Mkiamua siku moja ya kwamba hawa watu mtawatambua, I promise you hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja.
Every element of drug abuse in this country, the fingers point at the executive. Arrest the person. Once you get the small one, the small one will take you to the bigger one, and the bigger one to the other bigger one. Eventually, it will be a whole lineage.
Swali ambaye tunataka kuulize, since when ulisikia mtu anaambia a bank robber ati "I'm giving you a notice"? Mtu anaiba bank, unamwambia nakupatia notice.
Pasipoti yangu iko tayari. Nilienda Amerika mwisho na Mheshimiwa Rais, tuko tayari kurudi huko na FBI itaamua ni nani anafanya mihadarati Na nani hafanyi mihadarati.
Kama wewe unauza madawa ya kulevya, you have no place in Jubilee.
Umesikia maneno hayo?
Siasa tupu mwanangu.
Si vita vile?
Hawa wanasiasa watu enjoy Lofty.
Kivipi?
Wewe unataka kuniambia intelligence ya Kenya haijui walanguzi wa madawa, I mean wale wenyewe wanaouza madawa ya kulevya. Haijui. Hawa wanasiasa hawajuani. Sasa hiyo ndio shida iliyoko katika taifa hili. Na hili taifa Lofty, watu wasipofanya mchezo watalimaliza na tabia hiyo. Mexico ile ilianza hivyo hivyo. Watu kuanza kuangalia tu watu wa kuuza madawa, wakaanza kupata pesa, wakaanza kuwa mamafia, wakaanza kuiteka nchi, wakaanza kuingia kila mahali, wako na watu wao, ni police department, ni wapi, serikalini, kwa majaji, wapi, wakaiteka ile nchi.
Naam.
Na sasa hapa pia tufanya mchezo huo huo. Wanaoumia ni vijana, watoto wadogo, unaona, na ni watu wazima.
Vijana ambao ndo taifa la kesho.
Naona na mtu mmoja, acha nikwambie Lofty, mtu mmoja, mimi kama mwanasaikolojia nitakwambia, mtu mmoja akiwa na shida ya madawa ya kulevya, yule mtumizi tegemezi katika jamii, jamii inatatiza. Ni mtoto katika ile nyumba atatatiza wazazi wake, ni baba katika ile nyumba atatatiza mke na watoto, atatatiza familia, ni mama katika ile nyumba atatatiza watoto wake.
Naam. Naam, Dan.
Unaona?
Hebu moja kwa moja tumpate huyu wakili Ombeta. Wakili, wapo unanipata, labda utugusie pia wewe kwa upande wako. Je, unaona vita hivi vina siasa ndani ama nyinyi kama wanasheria na serikali mnavipiga vilivyo?
Kitu naweza sema ya kwanza kuwa hivi vita vya mihadarati ni sawa viendelee, lakini pia utaweza kuangalia, utajua kuwa havikuanza wakati ambapo ulikuwa unatakikana. Hivi vita vimechelewa sana na vimekuja kuletwa wakati ambapo watu wameanza kufanya campaign ili waanze kuchaguliwa tena, kwa sababu ukikumbuka hata rais akizungumza siku ile akiwa State House, wakati huo hawakuzungumza juu ya chochote, waliongea juu ya corruption. Hawakuongea chochote, hawakuongea juu ya makosa mengine yoyote, hawakuongea juu ya mihadarati. Mihadarati wamekuja kuzungumza juzi tu kina Baktash wakichukuliwa. Na wakichukuliwa ilikuwa imefanyiwa timing ambayo ilikuwa convenient sana, ili wakati ambapo wanashikwa pia naye rais alikuwa anakuja wakati huo. So kulikuwa na coordination ambayo ilikuwa inasemekana shika watu wakipelekwa, kuanzia hapo ndio tuanze kelele ya mambo ya mihadarati. Hivi vita ingekuwa ni walikuwa wameanza hapo mapema, hakuna mtu angesema kuwa kuna problem yoyote. Lakini sasa wakianza wakati huu na ndio wanatumia kama campaign platform, alafu ndio wanatumia kama public relations, utaona si ndio, ingawa kuna vita vimeanza na kweli ni vikali, lakini siasa nayo ilikuwa hapo nyuma.
Wakili, kuna maswali hapa kwa mfano kwenye mtandao nitakusomea katika muda usio mrefu. Kuna mtu anauliza kwa nini wewe huwa unachagua kesi hizi za ajabu ajabu za kutisha, kwa mfano Maina Njenga, James Maina Ng'ang'a, alafu vile vile sasa kuna kina Baktash na Ibrahim Akasha. Je, hauogopi labda hadhi yako inaweza shushwa unapotetea watu ambao wanashukiwa kuwa walanguzi wa dawa za kulevya?
Unajua kesi hizi tukizifanya huwa ni mtu ambaye anakuita na kuambia mimi niko na kesi fulani, wewe ndio nataka ukuje unifanyie kesi. Sisi tushachukua kiapo tukasema kuwa kesi tutafanya yoyote na mtu akifanya kesi.
Jamani, tusiwe na mawakili kutetea hawa watu wa wasemaje ndani, kwa sababu pia wewe unaangalia wazazi wanaumia, na wakili anasema yuko kazini.
Mimi ninavyosema, mimi kama mwanasaikolojia naangalia wazazi, naangalia jamii kwa jumla Lofty. Maana inaumiza. Inaumiza.
Wacha nikushike hapo hapo na mmoja jamaa amerudi tena, manake yaponyoka ponyoka. Wakili labda mwanasaikolojia hapa anauliza mbona hivi vita havifiki mwisho? Mnamwakilisha huyu mshukiwa wa ulanguzi, alafu hatumuoni kule kotini, hatuoni akisafishwa jina, hatumuoni akifungwa.
Lakini pelekwa mara.
Wewe na washukiwa wako mnaishia wapi, bwana wakili?
Kesi ni kesi. Kesi ikipelekwa kotini itaendelea kotini mpaka kesi itakwisha, lakini sasa inategemea. Unajua kama watu wameleta kesi kotini, pia lazima wafuatie, waone kuwa wamefuata hiyo kesi mpaka mwisho, wameleta washahidi kotini. Wale washahidi ni wale wanathibitisha mambo ambao wameleta kotini, si watu ambao wanakuja pale kotini tena mara amesema amesahau, mara hakuja kufika kotini, mara polisi hajakuja, mara hajaleta file. Sisi wakili tutachukua hiyo advantage hapo. Hivyo ndio sisi tunasema hii kesi kama hawataki, hawako ready kuendelea na kesi kila siku, Tunaambia koti basi funga kesi. Lakini tena pia inategemea kama una ushahidi, pia lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Kwa sababu pale koti, mahakama, ule jaji ako pale ama magistrate ako pale, yeye ni kama arbitrator, kazi yake ni kusikiza upande seme pande zote mbili, asikize aone nani anasema ukweli ama athibitishe ama aone on probability kama mnakuwa mnasema ukweli or not. Hauwezi ukamfunga mtu kwa sababu alishikwa. Hauwezi ukamfunga mtu kwa sababu uko suspicious kuwa amefanya hayo makosa. Lazima uwe na ushahidi wa kutosha, na hapo ukishakuwa na ushahidi wa kutosha ndio basi mtu anaweza fungwa. So suspicion na nini yote, hata ukijua unajua mtu anafanya hiyo kazi, lazima uwe na evidence ya kutosha. Na sisi hapo ndo tunakuja. Sisi hatukusemi huyu mtu hajafanya. Sisi tukija kotini tunasema umesema yeye amefanya, sisi tunakwambia haya, thibitisha ama proof.
Bwana wakili, hapo hapo kwa thibitisho ama ithibati, mwaka 2014 Rais Uhuru Kenyatta alishuhudia ama aliongoza meli ile ya MV Al Nur ambayo iliteketezwa pale baharini.
Yes. Yes.
Baada ya pale kuna kilo 3 za heroin zilitolewa kuletwa katika maabara ya serikali kuweza kupimwa.
Yes.
Ile si ithibati ile kotini kwamba mtu ashikwe alileta ile meli, maanake kuna stakabadhi kabla ulete mzigo mzima kama meli nchini Kenya, lazima kuwa ulipitisha stakabadhi hapa na pale. Zile kilo 3 zilipelekwa wapi? Mbona pale kotini huu mtu hakushikwa ambaye alileta huu mzigo na ithibati ipo?
Watu ambao wameshikwa katika hiyo kesi ni watu 9 kutoka nchi za nje, wa Pakistani na wa Iranian. Alafu wa Kenya wameshtakiwa watatu. Meli hiyo ambayo ilikuwa MV Al Nur iliposhikwa ililetwa mpaka Mombasa. Hiyo meli yenyewe sisi, ingawa tuwezi zungumza juu ya kesi sana, lakini meli yenyewe sisi tunajua hiyo kesi ilikuwa, hiyo meli ilikuwa inaelekea Zanzibar, ikaletwa Kenya. Na ilipoletwa Kenya kulikuwa hakuna rekodi yoyote ya kuonyesha kuwa hiyo meli ilikuwa inakuja hapa nchini. So kwa hivyo ikaletwa meli, ikaletwa ingizwa ndani, na koti ikatoa order ya kusema kuwa hiyo meli ni kama exhibit ama kielelezo kwenye kesi. Tarehe 28 tukaenda kotini na court ya lower court ambayo ilikuwa ni chief magistrate ikasema hiyo meli isibomolewe, isilipuliwe, ibaki kama kielelezo. Prosecutor ambaye ni wa serikali akakuja akakimbia high court tarehe 29. Tarehe 29 Judge Maureen Odera akasema hiyo meli isikaguzwe, ni kielelezo kotini. Hiyo ndio ilikuwa main exhibit. Mbali itaonyesha pale drugs zilikuwa zimefichwa, mali zilikuwa zimewekelewa, kama zinaweza kuwa zimetosha mahali fulani, na hiyo ndio ingeonyesha kuwa kweli kulikuwa na hiyo meli ambayo ina exist. Kabla haijakuwa produce kama exhibit, rais akaamua hiyo meli ilipuliwe against a court order. Sasa hebu niambie, kama rais mwenyewe anabomoa, anaamurisha meli inalipuliwa, where is the next exhibit ambao utatumia kwa hiyo kesi? Kwa sababu sisi tutarudi kotini tuseme tunataka hiyo meli na mtuonyeshe hivi vitu vilikuwa vimewekelewa wapi, ili tuweze kuona kama possibly zinaweza tosha ama vilikuwa kweli hapo ndani. Lakini meli haiko. Wakachukua samples walisema ambayo zilikuwa za drugs about ilikuwa ni kama 10%, alafu ikaletwa pale kotini.
Naam.
Lakini wakati walikuwa wanachukua hizo kilo 3, hizo sampling ambao wanasema ni sampling, malalamizi yetu yalikuwa kuwa hakuna mtu ambaye alikuwa mwenye hiyo kesi ambaye ni mwenye wameshtakiwa na wale ambao ni lawyers wao na wale na hakimu mwenyewe hawakuitwa pale kwa hiyo meli kuona kuwa samples zimetolewa ni zile kutoka kwa hiyo meli hasa kabisa. Na hiyo ndio ingekuwa, kwa sababu accused person ako na hiyo right ya kuwa hizo sampling zifanywe mbele yake ama wakili wake.
Naam.
Vitu kama hivyo basi hawezi kubaliwa kama exhibit kotini, kwa sababu hakuna mtu anajua pale vimetolewa. Mbona hawakufuata procedure? Mtu ambaye anataka kupigana kabisa na history ya mihadarati, you must follow the procedures ili mtu aweze kushikwa. Hebu niambie, huyu mtu basi atahukumiwa kivipi ikiwa procedures si kufuatwa na ni zile ziko lazima zifuatwe na ni mandatory?
Naam, asante sana. Usiondoke wakili, tutarudi kwako tuelezee.
So utaleta mtu kotini without anything and that's it.
Asante sana. Kwa hivyo malalamishi ni kwamba ithibati za borongwa borongwa tu hivi hivi.
Ndio kama nilivyokuambia Lofty.
Kuna mchezo gani Dan, labda kisaikolojia wa Kenya wanaumia?
Mimi kivyangu ninavyoangalia mchezo huu, unajua siasa pia ni ngoma ya saikolojia na uwerevu. Unaona?
Ngoma ya wajanja.
Sasa ngoma ya janja. Unapata kwamba vita vya mihadarati ni kama vita vya ufisadi hapa Kenya. Ni vita ambavyo haviishi, maana hatuna nia ya kuvimaliza. Tuna nia tu ya kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa mwananchi, kumwahadaa, kumuonesha kama ambaye Mambo yanafanyika, lakini hakuna.
Ametemete.
Maana niambie, ni nchi gani isiyojua wanaofanya mambo mabaya mabaya katika nchi?
Maovu,
Mbona wezi wa kuku wako jela, Lofty?
wezi wa mbuzi,
Wezi wa mbuzi mbona wako jela, Lofty? Mbona wabakaji wako jela wana?
wabakaji
Lakini wafisadi, watu wameiba mapesa na walanguzi hawapo jela.
na walanguzi hawapo.
Ikiwa wapo ni wale wadogo wadogo, wale mateja ndio anshikwa na misokoto ya bangi, watumizi, ameshikwa na misokoto ya bangi, sijui ameshikwa na heroin, amewekwa ndani.
Watumizi wale.
Lakini wale wanaofanya na kufaidika na biashara hizi hawako.
Naam, Dan, hapo hapo tutarudi kwa Ombeta tuambie kwa nini wanapata ithibati ya mbakaji, ithibati ya mwizi wa shamba, ithibati ya mvutaji bangi, lakini hizi ithibati za walanguzi ndo hawazipati.
Toyaeka wazi leo. Zipati.
Zapotelea wapi? Wakili hataondoka kutoka Mombasa, tutachukua break hapo tumeze mate kidogo na Dan Mgera. Usiondoke, Kimasomaso kinaendelea. Cheza na Twitter, simu na ujumbe mfupi, nitasoma feedback yako katika muda usio mrefu.